Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara yako ya kwanza kusikia sauti mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesha namna ya kutengeneza maandazi yenye nyama ndani. Kama mnavyoona hapo, nimeanza kwa kuweka kikombe kimoja cha maji ya vuguvugu, alafu nikaweka na kijiko kimoja cha chakula cha hamira. Utachanganya vizuri yale maji na hamira, alafu nitafunikia kwa muda wa dakika 5 mpaka 10, mpaka pale itakapokuwa na mapovu kwa juu juu, ndio nitaanza kukanda unga. Wakati tumefunikia tunaweka pembeni tukisubiri hizo dakika 10. Nitaanza kuandaa nyama. Nyama hii nimeshaikatakata, nyama ya ng'ombe tu ya kawaida, nimekatakata vipande vidogo vidogo ili isichukue muda sana. Kwa hiyo nitaweka nyama kwenye frying pan. Unaweza ukatumia hata sufuria, hamna shida. Alafu kinachofuata nitaweka limao, nitakamulia limao robo kwa sababu nyama ni kidogo. Kwa hiyo nitakamulia limao robo. Alafu nitaweka iko kipande cha tangawizi, sijakikwangua. Kwa hiyo nimekiweka tu kama kilivyo, alafu nitaweka na chumvi kiasi pamoja na maji. Alafu utaiacha sasa hii nyama ichemke, anze kujichemsha yenyewe. Baada kama dakika 10, kama mnavyoona hapo, kuna kama mapovu mapovu yako juu yameform ule mchanganyiko wa maji na hamira. Nitachukua hivyo ni vikombe viwili vya unga wa ngano nitaweka, alafu nitaweka na sukari vijiko viwili. Sijapendelea sana haya maandazi yawe na ladha ya sukari, lakini kama unapenda yawe na sukari zaidi unaweza kuweka vijiko 4 vya sukari. Alafu nikaweka na chumvi robo pamoja na kijiko kimoja cha mafuta. Kama unapendelea yawe matamu, eka sukari vijiko 4 instead ya viwili, na unaweza usiweke chumvi. Baada hapo sasa utachanganya vizuri, alafu utaosha mikono yako vizuri, utaanza sasa kukanda kwa kutumia mkono. Ukiona kama maji inakuwa kama maji yamezidi kidogo, unaweza ukachukua unga ukanyunyuzia ukaendelea kukanda. Hapo niliona kama una natanata, kwa hiyo nikachukua unga nikanyunyuzia nikaendelea kukanda. Ukishamaliza hivyo, nitachukua mafuta, iko ni kama kijiko kimoja cha chai cha mafuta, utapaka tu ile donge vizuri na utapaka pia pembeni ya hilo bakuli, utafunikia vizuri. Unaweza ukatumia kitambaa cha jikoni ambacho ni kisafi. Utaweka sehemu ambapo pana joto kwa muda wa dakika 30 ama 40, inategemea na sehemu ulipo. Angalia unga ukiumuka vizuri, unakuwa uko tayari. Huku na usubiria unga uumuke, nimekuja kuangalia nyama. Kama mnavyoona hapo maji yamekauka vizuri. Nitatoa kile kipande kikubwa cha tangawizi, nitawekea mafuta, nitaanza sasa kuikaanga nyama. Baada hapo nitawekea vitunguu maji, na hivi vitunguu maji sitataka vikaangike mpaka pale vitakapokuwa vya brown, nataka tu vilainike kidogo tu. Baada hapo nitaweka hiki ni kitunguu saumu ambacho nimekitwanga. Alafu nitaweka hiyo paprika, kijiko kama cha chai kidogo cha paprika. Kama hupendelei ni sawa, lakini napendelea paprika, kwa hiyo nimeweka paprika, afu naweka na hiyo black pepper ama pilipili manga, nusu kijiko tu cha chai, sijaweka nyingi sana. Kama una kiungo chengine ambacho unapendelea unaweza ukaweka wakati huu. Baada hapo nitaweka hoho. Hizi ni hoho nyekundu, nilikuwa nimebakia kipande kidogo, kwa hiyo nimeweka hizo hoho nyekundu, nikaweka na carrot, nikaweka na hizi hoho zingine za kijani. Moto wa saizi ya kati unakuwa unavikaanga tu taratibu. Alafu nikaweka na hii soy sauce. Kama hauna hamna shida.
Alafu baada hapo nitaweka tomato paste kama kijiko kimoja cha chakula. Utaangalia chumvi kwa sababu nyama tulichemsha na chumvi tu ya kutosha. Ukiona chumvi bado inapelea kidogo, unaweza kuongeza kidogo, lakini hakikisha unaonja kwanza kabla. Kama mnavyoona hapo, yani hivi viungo havijaiva sana, hizi hoho, vitunguu havijaiva sana, ndio hivyo tunavyotaka viwe vina crunchy crunchy. Baada hapo hiyo nyama iko tayari, utaiacha ipoe. Wakati inapoa unaenda kuangalia lile donge. Kama mnavyoona donge limeumuka vizuri tu. Ninachoifuata sasa, nitaweka unga hapo chini, nitalikanda kidogo, alafu tunaanza kulikatakata. Kama wewe ni mgeni katika hii channel, tafadhali usisahau kusubscribe, pia usisahau kunifollow Instagram @ikamalle. Pia kama umependa video hii mpaka hapo, usisahau kulike, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Kama mnavyoona hapo, ninakata vipande vipande ambavyo ndo size ya maandazi nitakayotaka maandazi yawe. Katika kila donge moja mnaoliona hapo litatoa maandazi mawili. Hivyo nitatengeneza donge hivyo, utaliweka pembeni, utafunikia. Hapo juu ya sinia mnaona kwamba kuna unga, hivyo ndo ninapopanga kupanga hayo maandazi kwa hapo juu, ndo maana kuna unga kwa hapo juu. Kwa hiyo utachukua donge la kwanza, utaliweka unga vizuri, utaanza kulisukuma. Utasukuma tu taratibu, hakikisha sio nyembamba sana wala sio nene sana. Ni kama kumbuka, pia kumbuka kwamba tukishakata katikati hiyo itaenda kufunga mara mbili. Kwa hiyo hakikisha sio nene sana wala sio nyembamba pia sana. Kama mnavyoona hapo, utakata mara moja hivyo, kwa hiyo unapata pande mbili ambao ni maandazi mawili. Alafu utachukua sasa ile nyama ambayo imepoa na haujaiwekea maji maji, yani haina maji maji. Utaiweka upande nusu upande kama mnavyoona hapo, alafu utaifunika hivyo. Ukishaifunikia hivyo, utaanza sasa kupress taratibu, kwa sababu hatutaki kutengeneza kitu chengine ama shape nyingine hapo. Kama mnavyojua maandazi yanakuwa yamenyoka katika hizo pande. Kwa hiyo jitahidi unavyominya hivyo, unaminya vizuri lakini taratibu. Ukiona imetoka pembeni pembeni kama imeleta shape nyingine, unaweza ukasukuma sukuma tu na mkono ukaiweka vizuri ili isilete design nyingine tofauti na maandazi. Kama hivyo ninavyoonyesha hapo. Unaisukuma sukuma hivyo inanyoka ili iwe vizuri, ikae vizuri. Si ikaleta shape kama ya maua, hapana. Tutengeneze kitu kama hicho, tunatengeneza maandazi. Baada ya hapo, kama mnavyoona, utaiweka pembeni, utachukua nyingine, utaekea tena hivyo hivyo. Kama nilivyowaambia tena, utaweka ule upande wa nusu, kisha hauweki chini zaidi wala hauweki huku pembeni zaidi, kwa sababu huko pembeni tunapofungia. Kwa hiyo hatutaki kuwe kuna mchuzi mchuzi ama kuwe kuna mafuta mafuta. Utafunga vizuri, alafu utaanza sasa kupress, kuibonyeza hivyo, yani zote mbili zikutane ili zinate, zifunge. Hakikisha wakati unafanya hivyo hautengenezi shape nyingine tofauti, maana ukiendelea hivyo unaweza ukatengeneza shape kama ya ua ambayo hatutaki iwe hivyo. Nataka tuifunge vizuri, inyooke vizuri, mtu akiangalia aone ni maandazi, hata kabla hajala aone ajue ni maandazi. Nitaonyesheni tena hii nyingine ya mwisho.
Kama mnavyoona hapo, wakati nafunga nilikuwa naweka pembeni, kwa hiyo kama mnavyoona yameumuka, unaweza ukaacha kwa muda wa dakika 30 yakaumuka vizuri hivyo. Baada hapo utaweka mafuta jikoni, mafuta yakishapata moto vizuri utaanza sasa kuchoma yale maandazi. Utakuwa unaangalia kwa chini, yakishaanza kupata ubrown kwa chini, utageuza kuchoma upande mwingine. Kama umependa video hii mpaka hapa ilipofikia, usisahau kulike. Pia kama una swali lolote, comment hapo chini, nitajitahidi sana kukujibu. Baada ya hapo, kama mnavyoona maandazi sasa yako tayari, yameiva vizuri, yamepata rangi nzuri ya golden brown. Utayatoa, utaweka pembeni. Tutachoma tena haya mengine. Kama nilivyowaambia, ukiona mafuta moto umekuwa mkali sana, punguza moto ili asibabuke, yaweze kuiva vizuri. Yakishapata, ukishaona rangi ile ya brown, golden brown kwa chini, unageuza vizuri. Utatoa kama mnavyoona hapo. Kama mnavyoona hapo, nitaonyesheni andazi za mwisho, yani hapo mwisho ambapo tukikata linavyokuwa kwa ndani. Kama mnavyoona imechambuka vizuri, andazi lina nyama vizuri na liko vizuri. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike. Kama ni mgeni katika hii channel, tafadhali subscribe hapo pembeni, na pia usisahau kubonyeza hiyo kengele pembeni ya subscribe button ambayo itakupa ujumbe mfupi kila ninapo upload videos. Kama kawaida, tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.